Kunayo sadaka ambayo Mungu alitoa. Kuna sadaka ambayo Mungu alitoa, na hiyo sadaka inakuhusu na inanihusu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie awe Mwislamu, ili kila mwaminie awe mpagani, ili kila mwaminie, ili kila Mungu akisema kila anamaanisha watu wote. Kila mwaminie asipotee, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima umeupokea. Mungu amemtoa Kristo, Mungu amemtoa Yesu Kristo, halafu anasema nimemtoa Yesu. Mtu yoyote ambaye atatubu dhambi, atatubu dhambi na kumwamini Yesu atapata uzima, atapata uzima, atapata uzima wa milele. Mungu amefanya kazi yake. Mungu ameifanya kazi yake kwa kukuondoa jehanamu. Anakuambia sadaka ya dhambi nimeitayarisha, sadaka ya dhambi nimeitoa. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wako, ulimwengu ni moyo wangu, hata akamtoa. Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee, mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima, awe na uzima wa milele. Yesu kabla aende msalabani, Yesu Kristo kabla aende msalabani alihubiri toba. Hawezi pata uzima wa milele, hawezi pata uzima wa milele pasipo toba. Yesu alihubiri toba ndo akaenda msalabani. Kabla ya msalaba kuna toba, kabla ya msalaba kuna toba, kabla Golgotha, kabla Golgotha kuna Yordani, kabla Golgotha kuna Yordani. Ina maana lazima kuwa na toba. Mungu anasema katika Mathayo 4:17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu Kristo alianza kuhubiri akisema nini? Mathayo 4:17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kabla kumwaga damu, Yesu alihubiri toba. Kabla Yesu kula meza ya Bwana, Yesu alihubiri toba. Kabla Yesu kwenda Golgotha, alihubiri toba. Ina maana huwezi pata uzima wa milele. Damu ya Yesu haiwezi kukuosha kama hujapokea moyo wa Mungu wa toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiacha njia mbaya na kuiamini damu ya Yesu Kristo ili dhambi zako ziondolewe. Mungu anakuita utubu na uamini damu ya Yesu Kristo. Mathayo 4:17, Yesu anahubiri toba. Mathayo 26, Mathayo 26, 28, Yesu anamwaga damu, anatoa ishara ya ile damu anaenda kumwaga. Yesu anakuambia hii ndio damu yangu ya agano, hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la dhambi. Mungu anakuita mpendwa, Mungu anakuita, Mungu anakupenda, alimtoa Yesu Kristo, na Yesu kabla ya msalabani alihubiri toba. Mungu anakuita utubu, ugeuke kwa njia mbaya. Waiba, Mungu anakuambia ondoka kwa wizi. Wazini, Mungu anakuambia ondoka kwa zinaa. Hujaolewa, unafanya uasherati, Mungu anakuambia achana nao, nenda uolewe. Umekuwa mtu mzima, kwa nini usiolewe? Wewe naangalia pornografia, Mungu anakuambia ondoka huko. Hakuna jicho linaloangalia pornografia Mungu ataliruhusu limuone. Takaa na shetani jehanamu milele, takaa na shetani kwa ziwa la moto milele. Mungu anataka toba, jiandae. Mwanafunzi mzuri ni yule anajiandaa kabla mtihani. Kunao mtihani mbele yako na mbele yangu, kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, mtihani mgumu sana. Lakini kama utamwamini Yesu kwa uwezo wa Mungu, utubu, umwamini Kristo Yesu, Yesu aishi ndani yako, wewe uwawe, mtihani rahisi sana. Lakini kwa mtu ambaye anashikilia dhambi zake, huo ni mtihani mgumu sana kusimama mbele ya Yesu Kristo. Yesu akiwa amekaa kwa kiti, vitabu vya matendo vinafunguliwa, halafu jina lako na langu litafutwe kwa kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Prepare yourself. Prepare your soul. Usife kama mpumbavu. Mpumbavu hufa hivi. Mpumbavu hufa hivi. Amezaliwa, ameishi, amehubiriwa, Mungu amemtoa Yesu, Mungu amefanya vyote, Mungu amefanya yote kukuokoa kutoka jehanamu. Umehubiriwa, umeonywa, wokovu ni bure kwa neema, free, kupitia toba na kazi ya Yesu Kristo. Halafu Mungu akuongoze, lakini bado utaendelea na dhambi zako, utaendelea kulala na wanaume na wanawake, kuangalia pornografia, kula mogoka. Mwisho wa siku unagongwa na gari, unapelekwa Makadara ICU, umekufa, umeingia jehanamu. Kifo cha mpumbavu. Sifa hivyo.